Yoyo, mambo vipi? Leo tena katika stori za mastaa wetu nimekuja na hii hapa nyingine mpya inamhusu Rayvanny na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, fundi wa mahaba, fundi wa nyimbo za mapenzi ambazo kiukweli zinakosha sana mioyo ya watu. Nauma sana. Bana, unachotakiwa hapo ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili mradi uendelee kupata taarifa nyingi zinazohusu mastaa wetu. Ya leo noma sana hii. Let's go. Sasa bwana, kama tunavyojua, moja ya wasanii ambao nafanya poa pia ni Mbosso. Mbosso Khan juzi kati ameachia nyimbo yake inaitwa Kunguru, inafanya vizuri sana kukuza Kunguru goma fulani hivi, style za kucheza, kuanzia kwenye style za kucheza, utunzi, biti, kila kitu kinaonyesha innovation na creativity kubwa sana ya hali ya juu. Yes, na huyu ndio msanii ambaye yupo ndani ya WCB na alianza nao akina Rayvanny, akina Mbosso, akina Lavalava, akina Harmonize, lakini yeye peke yake katika media ameweka hilo wazi, yeye peke yake akiwa na mtazamo ambao unaonekana kabisa ana mtazamo mbaya kuhusiana na bosi wake Diamond Platnumz, na afikirii kutoka, na hata kama akitoka siku basi ameruhusiwa atoke. Hii noma sana hii. So kwa upande wake alikuwa anakaa kimya sana kama ikitokea mabifu ya Harmonize na Diamond, yeye alikuwa anakaa kimya, lakini kwenye hili hapa bwana ameshindwa kulikalia kimya. Kama tunavyoona sasa hivi Rayvanny na Mbosso ni maji na mchele, maji na mchanga unaambiwa, na mafuta kabisa haya tuseme, hawana mapatano ya aina yoyote. Na then Rayvanny alivyotoa comment yake, Mbosso pia ameonekana ameishi nayo na kuonyesha hisia zake kwake na kuambia kwamba yoyote mnayozungumza, lakini still bado nyinyi msingejulikana bila yeye. God give him a respect.